Bana, Elias, Young Africans ina maandalizi ambayo inafanya hapa ndani ya msimu unaofuata, na jana tumewaona pale Coco Beach, Clatous Chota Chama, Prince Mpumelelo, Pacome na wachezaji wengine wengi, achilia mbali Ki Stefan ambaye saa 8 taarifa yake kila mmoja aliipata. Kwa maandalizi hayo, nini unachokitazamia kwa msimu unaofuata hususan tarehe 8?
Inawezekana ikawa ndo msimu bora mimi kushuhudia kwenye kutoka nimeanza kushangilia Yanga. Yaani inawezekana huu ndo ukawa msimu bora sana kushangilia. Kuna mzee wangu, kuna kitu walisema hapo cha kuwa wachezaji kuwa waaminifu. Watu wengi hawajaelewa sababu ya kumtambulisha Chama. Unajua Chama ametambulishwa haraka kwa picha tu hata kabla hajaja hapa Tanzania. Chama ilikuwa asitambulishwe vile. Chama alitambulishwa vile kwa sababu alikuwa akipigiwa simu sana na tajiri, wakati tajiri bado yuko Dubai. Njoo uje usaini. Chama anamwambia nimesaini. Njoo uje usaini, nimesaini. Alikuwa anasumbuliwa. Kwa hiyo Chama akaruka simu kwa engineer, bana, mimi nasumbuliwa. Sasa ili nisisumbuliwe nitambulishwe. Na baada ya kutambulishwa simu zikaacha kupigwa. Kwa hiyo kuna muda mchezaji atakuwa mwaminifu kwenye hicho anachokifanya. Alafu tukirudi kwenye swala la Aziz Ki, shehe wangu pale Yanga imeajiri. Yanga ina watu, kuna wakina Priva wapo kwenye kitengo cha digital. Kuna wafanyakazi wengi, yani pale Yanga kuna wafanyakazi wengi ambao wako nje. Sisi tunaangalia wachezaji wanalipwa, lakini Yanga kuna wafanyakazi zaidi ya 35 40 wanaolipwa. Wale hawana kazi nyingine yote zaidi ya kile walichokifanya kama kile jana. Ukiwa rais wa klabu, unataka mapato ya klabu, mapato yanapatikanaje bila kutumia akili kama ile? Aziz Ki alisha saini muda, tena yawezekana Aziz Ki kasaini kabla ya Chama. Ila wewe kama rais unataka mapato ya klabu, unapataje? Ndio vile kutengeneza attention. Jana imefika saa 8 mimi pale kazini na mtu anafanya kazi, nafanya naye kazi pale. Hajahofia kuwa muhindi atamfukuza kazi, kalipia Yanga hapo, mtu wa Simba kalipia Yanga hapo, kakaa anamsikiliza Aziz Ki.
Saa 8 hiyo.
Na uzuri wa Yanga hapo, hata ukiwa mtu wa Simba kwamba sio ukilipia inagoma, unaangalia.
Naangalia vizuri.
Kwa hiyo hicho ni chanzo cha mapato. Ina maana kuna watu wa digital, watu wanafanya kazi, kuna watu wa kamera, kuna ina maana pale na Priva analipwa mshahara kutokana na alichokifanya jana. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo unajua hata nchi ikiwa haina matatizo, viongozi mara nyingi wanaonekanaga hawafanyi kazi. Yaani sasa hivi tunaona kama Samia hana kazi kwa sababu hamna vita. Yaani sisi tunataka vita tu ndio anaonekana anafanya kazi. Kwa hiyo hata rais wa Yanga anaonekana afanye kazi kwa sababu tunaona timu inafanya vizuri. Kwa hiyo kama vile heka heka zile watu wanapata rais ndio vile tunavyotaka. Yaani klabu inapata mapato na ndugu zetu hao walikuwa wanajimaliza. Aziz Ki mimi nilikuwa naangalia. Ndio maana juzi kama mimi nilikuwa naambia ambaye anaona Aziz Ki anaondoka aseme. Toka juzi nilikuwa nasikia, mimi nilikuwa na uhakika hichi kitu kipo, lakini viongozi walikuwa wanafikiria tunapataje mapato kwenye hili swala. Unajua yule mchezaji kutengeneza attention ya kumbakiza mchezaji ambaye alikuwepo kwenye nani, sio yaani Aziz Ki ilivyotendi ni kama mchezaji mpya ambaye tumemsajili kwa uwezo alikuwa anaonyesha Chama misimu 6 misimu 7 iliyopita. Walikuwa wanamtangaza tu asubuhi Chama amesaini mkataba basi. Mchezaji mkubwa kama yule amefanya makubwa, inatakiwa anavyosaini mkataba klabu ipate hela. Sio kwa ukubwa, lakini kwenye hiyo hiyo inayopatikana ndio vile wanatengeneza attention.
Mpira biashara, na Young Africans wanaendelea kufanikiwa kwenye eneo hilo, namna ambavyo wanafanya kutengeneza attention kwa mashabiki wake, si tu wa mashabiki wake, mpaka hata mashabiki wa timu pinzani. Kuna kitu kinaongezeka ndani yao na unaona kabisa kimekosekana kwa vilabu vingine kukusanya mapato hususan kwenye dirisha hili kubwa la usajili.
Unajua hawa wanapata mapato kwa sababu timu yao msimu uliopita imefanya vizuri karibia misimu mitatu. Simba kwa sasa hivi ukusanyaji wa mapato unaweza kuwa ni mdogo kwa sababu watu imani imeshuka kwetu sisi. Kwa hiyo ina maana kwamba watu ukisema sijui nani anakuja, watu wanafikiria mtu poteze muda kwenda kuangalia upumbavu mtupu ule. Mtu haendi wala mtu halipi chochote yani. Anasubiri kwenye redio au kwenye michezo tu, kinachotokea ndio hicho hicho. Sasa hata hawa misimu minne iliyopita nyuma, hata uwanjani pia walikuwa waendi, kwa sababu wanajua kwamba akienda uwanjani aenda kutana nini, hajui cha kwenda kumolinga, aona tunagubikwa tu leo, haendi. Kwa nini? Kwa sababu timu ilikuwa haifanyi vizuri. Kwa hiyo mimi nawapongeza tu kwamba kwa sababu wanafanya vizuri, watalipia kila kitu, na kama wanavyozungumza kwamba engineer sasa hivi anachojaribu kuangalia anacheza nao.
Sababu ndio muda wa kucheza nao, kwa sababu kuna kipindi afika hatua atakuwa na mapanga pale. Mimi naamini nafikia wakati kuna mapanga pale kwa engineer. Ila sasa hivi kwa sababu anamfurahia naye anacheza nao katika kutafuta vipato. Sasa kwetu sisi Mangungu atashawishi nini? Maana yake ili Mangungu aweze kutushawishi, ina maana safari hii sasa alipofanya zake usajili, sasa twende uwanjani tukaangalie kazi za wachezaji. Wachezaji wakiturudisha kwenye imani sasa, na sisi sasa ndo Mangungu atakuwa anasimama anasema jamani, kuna kitu kiko hivi na hivi, na sisi tunakaa tunasubiri. Jamani, kuna hiki na hiki, na sisi tutakuwa, kwa sababu tutakuwa na imani. Lakini sasa hivi imani hatuna.
Ili tuende kwenye soka la kiushindani, soka la kibiashara, tunapaswa kufanya nini hasa? Yapi tunapaswa kuyazingatia ili kuendelea kusogeza mbele mpira wetu wa Tanzania?
Ni usajili bora. Kwa sababu unajua hata wenzetu wamefanikiwa kwa sababu wanawekeza uwanjani. Yaani ukiwekeza uwanjani timu ikiwa inafanya vizuri, nakupa tu mfano mmoja tu mdogo. Unaona Mbeya City kipindi kile wakati ilikuwa inapanda, ilikuwa ni timu ambayo haijulikani, lakini ilipopanda daraja kutokana na jinsi ilivyokuwa inafanya, ikajikuta kwamba inajizoea mashabiki kila sehemu ilipokuwa inakwenda tu Mbeya City, Mbeya City, Mbeya City, ilivyokuja kudrop na mashabiki wale wakimbia zao. Kwa sababu watu wanapenda vitu vizuri. Unajua Watanzania wanapenda vitu vizuri tu. Hivi vitu vibaya unabaki navyo wewe mwenyewe. Na ndio maana ukija hapa Tanzania unakuta tu Aziz Ki, unasikia watu wanamsifia kwa sababu anafanya vizuri, ndio maana anapendwa. Huyo Chama unamsikia alikuwa anafanya vizuri, ndio maana anapendwa. Lakini kuna wengine wanapondwa. Kwa nini? Kwa sababu kwamba hawana vitu vizuri. Kwa hiyo ina maana kwamba ili Simba sasa tuweze kuingia kwenye mfumo wa biashara, inabidi waache ujanja ujanja, walete wachezaji ambao ni bora, ambao wakija wakishindana vizuri kwenye uwanja, vitu vingine vyote vya kutafuta mashabiki, sio wanachama, sio hao wanazungumza sasa hivi wanatafuta nini, mashabiki wa nini, sio watawapata kirahisi tu. Lakini kwa sasa tunadanganyana, huwezi kuwapata. Tutawapata watu kata hatuna furaha. Wewe kuna mtu ukasikia kwamba anaweza kwenda kucheza ngoma bila kushiba.
Moja ya maeneo ambayo yanamfanya mchezaji afanye vizuri ni saikolojia yake na utayari pindi anaposhuka uwanjani. Saikolojia ambayo imejengeka kwa mashabiki wa Simba Sports, unaiona vipi katika msimu unaofuata?
Yaani unajua Simba naitafsiri mimi kama ndo inaanza. Alafu kuna kauli moja huwa watu wanasema usajili kamari. Yaani katika mashabiki ambao waga siamini kama usajili kamari ni mimi. Kwa sababu wachezaji wazuri wakubwa ambao unaona kabisa huyu nikimchukua na kuja kufanya vizuri kwenye timu yangu wapo na tunawaona. Mimi wakiniambia usajili unategemeana na hela sawa. Kwa sababu wachezaji, yaani unajua kuna kitu kimoja nataka nikwambie bwana Jafet. Mimi nimemchukua Chama. Hawa huyu mtu wa Simba, hamna mtu wa Simba atakiri kama Chama uwezo umeshuka. Ila atakwambia Chama umri, ila hakatai kuwa Chama msimu ujao atanisaidia. Hamna mtu wa Simba aliyekutana naye akasema hivyo. Wanaamini Chama umri umeenda na siwakatalii kweli, lakini hamna anayesema kuwa Chama hata kusaidia msimu ujao, hamna. Na kama anatokea aseme hamna. Kwa hiyo wachezaji kumbe wazuri wa kutupa tunachokitaka wapo, shida ni pesa. Shehe wangu Simba kasajili sasa hivi msimu huu mpaka sasa hivi nakwambia, I mean wachezaji 7. Katika wachezaji 7 waliowasajili walikotoka hamna mchezaji aliyetoka akaacha timu yake iko nafasi ya pili kwenye ligi, hamna. Hapo unahitaji kweli kusema usajili kamari. Yaani mchezaji aliyotoka kaacha timu yake iko nafasi ya 3, huyo ndo kajitahidi. Timu yake iko nafasi ya 3 na haishiriki mashindano yote ya CAF. Wachezaji wote kama vilivyo yupo labda kama mi labda sina kumbukumbu vizuri. Wachezaji wote waliosajiliwa na Simba hamna mchezaji ambao ameacha alikotoka timu yake inacheza. Zaidi wamechukua na wachezaji wengine timu zao zinashuka daraja. Unategemea nini kwenye msimu ujao? Kwenye wachezaji waliosajiliwa na Simba hamna ambaye ameacha alikotoka timu yake itashiriki mashindano ya CAF. Tuachane na klabu bingwa maana huko ni mbali. Huko kwenye kushirikishwa hamna. Unaacha kusema usajili kamari. Kwa mimi watu wa Simba kusema usajili kamari na waelewa kwa sababu sio mwenyewe anacheza kamari. Wewe huwezi kuniambia unaenda kumchukua mchezaji timu yake imeshuka daraja. Unaenda kuchukua mchezaji ligi ya Zambia sisi tumeacha mbali. Unaenda kumchukua mchezaji Zambia timu yake inashika nafasi ya 13. Unaenda yaani unaokota shehe wangu. Kweli ndio tunafika huko mpira wetu alafu unataka uje ushindane na mimi. Mimi sikukata, mimi nakwambia hivi. Walai tena niko hapa. Mimi mtu wa Simba basi tu ndo haiwezekani. Watu wa Simba wangekuwa wanatupangia kikosi. Yaani sisi tunakaa tuwasikilize unataka ukacheze na nani pale Yanga. Hilo sisi tunaweza na jeuri hiyo tunayo. Yaani watu wa Simba na wachambuzi, kwa sababu unajua kuna wachambuzi wameanza wanakwambia Yanga wanachezaje? Wana masuperstar. Wana masuperstar watano. Ukiwa una hela unachukua, yani ndio wakati huo una hela uko bora. Kila bora uwe nacho, haijalishi unakitumiaje. Kwa Hiyo sisi sasa hivi tuna deserve kuwa na Chama, tuna deserve kuwa na Pacome, na akija mzuri Simba yote leo tunamchukua. Ila kwa wale waliopo tunamchukua nani? Yaani waliopo Simba sasa hivi tunamchukua nani? Wameenda kuchukua kocha Saidi ya Fundi, kocha hajawahi kuwa kocha mkuu wa timu yoyote. Kocha Saidi ya Fundi, wachezaji Saidi ya Fundi, beki namba 3 yule alikuwa msaidizi wa Boka. Yaani hao kila kitu Saidi ya Fundi msimu huu shewangu ndio kwa 10 hao.
Bana, ndugu yangu Feruzi, umemsikiliza vizuri. Mara ya mwisho nazungumza na wewe uliniambia kuwa una imani na wachezaji ambao wamesajiliwa hivi sasa ndani ya kikosi cha Simba Sports. Hii okoteza okoteza inayozungumzwa na wanayanga, kulikoni Msimbazi?
Unajua huyu anazungumza afu anajisahau. Anajisahau vipi? Huyo Boka ambaye amemchukua timu yake inashiriki wapi? Huyo Boka ambaye anamsifia yeye timu yake inashiriki wapi?
Mimi nilivyosema Simba amesajili wachezaji wote waliowasajili, au nimegusa Yanga? Au si nimesema kwa Yanga? Ungeniuliza au nimekataa kuwa mimi na mimi sijachukua wachezaji ambao nimemchukua Boka. Sasa nilipomchukua mimi huyo Boka, wenyewe wameenda kumchukua mbadala wake. Yaani Boka alikuwa anaanza, yule anatokea benchi. Shehe wangu, ngoja kwanza, kwani si vitu vinaenda kwa nini tunataka tukatae?
Swali ndio muulize, atakiwa ajibu. Timu yake inacheza ligi gani?
Boka nimemtoa, Boka si nimemtoa Lupopo, na Boka ndo alikuwa anaanza first 11. Lupopo kashika nafasi ya ngapi kwenye huu msimu? Sasa mbona unashindwa kujibu?
Jibu wewe.
Anatakiwa kwamba yeye ndo anijibu kwa sababu mimi sinaokota, yeye haokoti. Alafu anaambia Azizi Andambwile timu yake inashiriki klabu bingwa au shirikisho. Ili mimi naokota.
Simba amesajili wachezaji zaidi ya 7 huko walikotoka. Sasa Andambwile katoka huko, si huko hapa.
Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja, huyu anaweseka. Sawa? Alafu huyu sio mtu wa mpira. Kwa sababu katika watu wa mpira si tunachokuwa tunaangalia kwamba unakwenda kwenye timu. Kwa mfano tumetoka hapa tumekwenda hapo anapozungumza yeye hapo, ambapo yeye hapo anapazarau, lakini akamchukua mchezaji kutoka nchi hiyo hiyo, sawa, mpaka leo bado anakula keki. Mchezaji kutoka nchi hiyo hiyo ambapo anasema kwamba tumewazidi mbali wale, lakini mpaka leo bado anakula keki, wanaweza kumpata mpaka leo bado anaweseka. Alafu huyo mchezaji ambaye anamzungumza zake yeye amekuwa mfungaji bora namba 2 katika ligi ya kwao. Unasemaje kwamba sio mchezaji bora? Huyu mwingine ambaye anamzungumza ndo ametoka kuwa mchezaji bora katika ligi nzima ya Ivory Coast. Unasemaje kwamba sio bora? Sio vizuri sijui. Hao mabeki ambao wanazungumza wameshachukua nani zao kule. Na yeye anajua huyu. Haina maana kwamba ukachukua mchezaji ambaye sijui labda anatoka nafasi ya kwanza, na kila siku na kazi ya kumfundisha huyu kwamba lazima ujue kwamba hata kama timu inashuka daraja lazima itakuwa na mchezaji ambaye ni bora. Haiwezi kukosa mchezaji ambaye ni bora, kwa sababu timu nzima haiwezekani kwamba tutoke pale. Kwa mfano leo tunazungumzia Tabora, lakini wote tunakiri kwamba pale Tabora kuna kiungo mmoja pale katikati ni hatari. Wanakuambia kwamba wote Tabora ni wabovu. Ukienda kumchukuaji kuja kusaidia yule. Leo wameenda kumchukua Prince Dube. Majeruhi tripu shamba, tripu gereji. Wao wamembeba, wanakuambia kwamba dunia inatikisika kwa madai yake. Kwa Prince Dube dunia itatikisika. Kumbakisha Aziz Ki kwa sababu msimu uliopita alikuwepo, anakuambia dunia itatikisika. Huyo Chama anamzungumza zake yeye. Chama ametoka na timu ndogo tu Barakani pale, kashindwa. Karudi hapa, maana Chama hata leo ukiwasikiza wachambuzi wanakuambia Chama kwa ligi ya Tanzania ni topu. Sio kwenda kukutana wenzake huko nje, kwa ligi yetu ya Tanzania ni topu. Kwa nini? Kwa sababu kuna udhaifu katika ligi yetu kwamba upo. Na ndio maana kwamba hata leo wanasema kwamba Yanga wana uwezo wa kuwatumia wote lakini kwenye ligi ya ndani. Lakini tukiingia kwenye michuano ya kimataifa hawapo. Alafu wanapokuja kusema sisi tukae tupange timu, leo akikosekana Aucho tu pale balaa lipo. Diarra akikosekana golini leo balaa lipo. Sio vizuri.
Kwa dakika moja tumalizie kabla sijafunga mzee George.
Jafeti, inaonekana huyu jamaa swala la kumbakisha Aziz Ki ni swala, yani ni swala ni kwake ni swala dogo sana. Shehe wangu hii hapa.
Hii hapa ndugu yangu. Hii alikuwa anasema yeye Tajiri Mo kamalizana kamera, njoo kwenye kamera hapa. Tajiri Mo kamalizana na Aziz Ki juzi huyu. Hapo utaniangalia. Vipi? Hapa alikuwa anaongea nani? Bana, Tajiri Mo kamalizana na Aziz Ki. Huyu juzi alikuwa anaongea. Mchezaji mzuri, ila leo inaonekana ni swala dogo. Yeye ndo alikuwa anaongea juzi. Hapo wewe. Ni huyu. Huyu. Inaonekana kama ni swala dogo.
Feruzi, ulikuwa unamtaka
Huyu asitaki kwenda kuna mimi nilichozungumza, asimishe maneno. Mimi nilichozungumza mimi nimesemaje? Kwamba kwa sababu Aziz Ki inasemekana hajasaini, sawa? Chochote kinaweza kikatokea, hata tajiri anaweza kakaweka hata kabilioni akakaweka tu pale, kwani kuna ubaya? Ndicho nilichokizungumza mimi. Sijasema kwamba Azizi kwamba Mo kamalizana naye, kwamba nataka kwamba na hata hiyo sikiza vizuri clip. Nimesema kwa sababu Azizi hajasaini, sawa bwana, chochote kinaweza kikatokea. Na hata wewe nadhani pia kama uliwahi kuuliza swali nikakwambia chochote kinaweza kikatokea, anaweza akaweka kaela kidogo tu pata kabilioni.
Bana Feruzi, umemsikia vyema zaidi mzee George akizungumza kuhusiana na Young Africans ya msimu unaofuata, lakini mazoezi ambayo Clatous Chota Chama ameyapata jana hajawahi kuyapata akiwa Msimbazi. Ndugu yangu, haya unayopigwa hapa unayapokea?
Mimi hakuna hata mmoja ambaye nalipokea. Kwa sababu mimi naona wanachoongea wanaongea propaganda tu.
Sauti, sauti, watu wanataka sauti.
Sasa taka sauti ya nini kwa kewe zake.
Tuendelee Feruzi, tuendelee.
Unajua, nikwambie kitu kimoja. Nimemsikia vizuri sana mzee hapa. Amezungumza, kuna swali moja ulimuuliza kwamba engineer katika vitu ambavyo anavizungumza au katika vitu alivyokwenda kuzungumza South Africa ilikuwa ni uhalisia au alikuwa anatikisa kibiriti. Kwa mtu mwenye akili timamu, umeona? Kwa mtu mwenye akili timamu unajua kabisa kwamba yule alikuwa anatikisa kibiriti, kwa sababu yule engineer ameshajua kwamba haya mazoba wake, kwamba naweza kuwapeleka vile, kwa sababu kila anapopita sikia anasifiwa yeye tu. Maana yake ameshafikia ndio anasema timu nzima iondoke, akibaki yeye tu shwari. Sasa wewe ni kama kuna matatizo hapo katika mifumo ya nani. Kwa hiyo maana yule wewe piga kwa hesabu kazungumza leo, siku ya pili yake anarudi, siku ya tatu yake Aziz Ki anatua na mabegi yake yote hapa. Alafu anakwambia amekuja kusaini. Yaani yeye anakuja kuita nani kwenye media, anasimama anasema mimi bado lipo sana.
Umewaita mazoba wao kwa maana ya kwamba injinia kuwaona hawa ni mazoba. Wale waliomleta Cesar Robin Manzoki katika mkutano pale jana ICC baada ya dirisha kufungwa, watawahitaje ninyi ambao ni wanachama na mashabiki wa Simba?
Na ndio maana sisi tulikataa.
Kwenye lipi?
Wewe uone pale mambo yalivyokuwa magumu. Sisi tulipiga kelele.
Mlipiga wakati wa uchaguzi au mmepiga baada ya uchaguzi?
Sasa katika wakati wa uchaguzi, shekhe, kuna vitu ambavyo kwamba lazima uvizingatie. Unajua kwenye masuala ya uchaguzi watu wanatafuta riziki. Hata mimi leo ukija kunieleza kwa pale kama bwana kuna laki kanichague nimemweka Manzoki, nitakuja nitakupamba tu, si mambo ya hela.
Kumbe hicho ndo kinachoigharimu sasa timu, kwa sababu mnakosa weledi wa kujua nini mfanye kwa wakati gani, kwa sababu ya njaa na matamanio ya fedha kuitanguliza mbele, mnashindwa kujua kile kinachoelezwa ndicho au sicho kwa wakati huo.
Si njaa. Unajua kwamba wewe mimi kila siku nakwambia maskini siku zote huwa hana haki. Yaani mtu anaweza kaa na kuchukulia mtoto wako kwa sababu ana hela uko unacheka cheka. Lakini unajua sasa kwamba ni kosa, huyu ananivunjia adabu. Lakini sasa nikimchukia huyo au nikimsema nitakosa chochote kitu. Kwa hiyo naamua kunyamaza kwa sababu tu ya njaa ambayo nayo. Ndio kitu kinafanyika zake pale. Na
Utajikomboa lini sasa kwenye hilo wimbi ambalo wewe upo nalo na unatamani kuona timu yako inanyanyuka, na wewe ukiwa kama shabiki na mwanachama wa Simba Sports?
kuna wakati nafika zake hatua nafika mwisho. Na ndio maana unakuta kwamba hapa katikati tulipiga sana kelele. Na mpaka sasa hivi hata wale wenyewe viongozi wanajua kwamba tulipiga sana kelele. Ndio maana kwamba safari hii wamefanya usajili, wanasajili. Maana yake kwamba nini? Kwa sababu ya zile kelele zetu.
Joje, huduma yake haikuwa inatakiwa tu na vilabu vya nje, bali wapo wa Simba, si Feruzi tu. Hata Ahmed Ally aliwahi kuzungumza ni mchezaji huru, kwa hiyo Simba inamwangalia kwa jicho la tofauti. Kusalia kwa Aziz Ki inaweza ikawa ni maumivu kwa wapinzani, lakini nini unacho cha kuambia mashabiki wapenzi na wanachama wa Young Africans?
Mimi ninachotaka kuambia wapenzi, hasa wapenzi wa Simba, kwa sababu Simba na Yanga ndio watani. Simba na Yanga ndio watani. Ninachotaka kuambia wasipende kukurupuka kabla jambo halijatendeka. Kama injinia aliwatikisa vile, kama wanasema ni ulikuwa mtego, Basi wao wasingekurupuka na tajiri wao kwanza hata kupeleka ofa ya hela. Kwa sababu engineer alivyotamka tu Aziz Ki hajasaini na mkataba wake umeisha. Tayari Mo alishaanza kufanya mawasiliano na Aziz Ki kwamba nitakupa hichi, nitakupa hichi. Sasa huko ni kukurupuka. Unaona? Sasa mimi na washauri, ubora wa timu unajengwa na wanachama wenyewe. Na mwekezaji ili aje kwenye hiyo timu anaona wanachama wameamka wanataka nini. Sasa jana iwapo ingeonekana Aziz Ki ametupa thank you sisi, furaha hapa ya ndugu yangu Feruzi ingekuwa kubwa. Yaani ingekuwa kubwa. Hata kama asingeenda Simba, angeenda labda timu nyingine, furaha ingekuwa kubwa kwa sababu maneno angekuwaje, mmeshindwa kumtunza, hamna hela, hamna uwezo, nini na nini. Lakini ndio maana narudia, Yanga imedhibitisha ukubwa wake kumbakisha yule mtu.
Mzee George anamaliza, kama ingetokea Azizi Stefan Ki kuondoka katika kikosi cha Young Africans ingekuwa ni sherehe kwa wanasimba, lakini pengine labda ni maumivu kwa yeye kuendelea kusalia kwenye kikosi hicho. Itakuwa vipi katika msimu unaofuata ikiwa mechi ya kwanza itakuwa ni ya Young Africans dhidi ya Simba, Simba Sports dhidi ya Young Africans? Yote hayo tusubiri na kuona. Wisport itakuwepo kukupa nyingi updates zitakazojili. Haya ni yale ambayo yanaendelea hivi sasa katika dirisha kubwa la usajili. Vilabu vipo katika maandalizi ya msimu unaofuata. Mbivu na mbichi tutazifahamu tu pindi ambapo ufunguzi wa ligi utakapoanza. Langu jina ni Jafet Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu, na hapa ni Kahawa Gerezani Club. Niseme tu asalamu alaikum.